Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ahmed Wako, Secretary General Jima, Member of Governing Council, Borana Council of Elders. Hapa leo tumekutana jamii ya Isiolo wote. Nikisema jamii ya Isiolo, hakuna hata jamii moja wamebaki. Wazee wote wale wanaheshimiwa katika jamii, wale wanaishi Isiolo wote wako hapa. Tuko hapa pamoja na tunataka kuzungumza na sauti moja, kuwaeleza viongozi wetu mambo machache. Mimi nitaguza machache, yale mengine hao viongozi wengine ndio watajazia, alafu wamalizie. Kwanza mimi nitaanzia hapa. Sisi watu wa Isiolo ni watu wanapenda usalama. Tunajua maana usalama na tumefahamu, tumepitia mengi. Vile Kenya nzima inajua watu wa Isiolo wamepitia shida ya vita ndogo ndogo hapa na pale, ya ile ililetea jamii na iliturudisha nyuma sana. Leo sisi kama jamii, kama wazee wa Isiolo tulisema hatutaki kukosa usalama hapa Isiolo. Kwa hivyo tunataka kuzungumza na viongozi wetu, hasa MCAs wale walitoka hapa, waliabductiwa. Si tunaweza kusema hao watu wameabductiwa kwa sababu familia yao hakuna mtu anajua mahali hao wako, na sio nzuri. Viongozi inatakana watuonyeshe ni kwa sababu gani wameenda nje na kujificha. Vile si tunajua viongozi hao wanatuwakilisha sisi. Kama wametoka hapa Isiolo kwa sababu yetu, kama wamekosana ama wamepitana kwa sababu ya wananchi na kwa sababu ya maendeleo ya Isiolo, si tunataka waje wasimame mbele yetu, waje pamoja na usalama, wazungumze mambo ya shida yetu. Kama ni mambo ingine hatuko ndani, lakini vile tunaona sasa kuna interference ya kaunti hizi majirani yetu. Hawa watu tunaambia pole sana, waachane na sisi, na tunaambia hao waachane na sisi. Jamii ya Isiolo wote wanasema tafadhalini, kama interference yenu iko hapa ndani, hiyo haituletee faida, mkae kando na sisi. Tunaomba majirani wakae kando na sisi. Mambo yetu suluhu, sisi ndio tunaweza kukaa tuzungumze, wazee na viongozi wamalize shida yetu. Mimi nitasimamia tu maneno mawili tu, mawili. Moja ni kuambia hawa viongozi wetu ma councillors, MCAs I mean, warudi hapa watueleze shida ni nini, wafanye kazi yao na usalama. Tutakuwa na hawa kama, lakini ni mambo ya kuhepa hiyo ya mambo ya underground, sisi tunaona ni kutafuta mambo mengine na mlango wa nyuma. Tunaomba hatutaki hiyo, please. Kwa hivyo mimi niko na wazee wengi sana ya kila jamii hapa, sitaki kuzungumza mengi zaidi. Ninataka tu mzee mwingine yule ananifuata akuje. Ile kitu iko hapa, kuna sheria, kuna sheria. Sheria watu, governor ameenda kotini, kuna court orders, kuna mambo ya sheria ile iko hapa. Tafadhalini viongozi wetu tunaambia warudi waangalie sheria kila upande. Sisi hatutaki kulalia mtu huyu na mtu huyu mwingine. Tunataka ukweli na hatutaki hata mtu mmoja adhulumiwe. Vile tunaona sasa MCAs yetu wanaenda na dhuluma, na hiyo sio nzuri. Kujificha sio nzuri. Watoke waeleze watu shida ile iko. Wakishindwa, wazee ndio watakaa, viongozi wote wale wako hapa watakaa, wamalize, watatue hiyo shida. Kwa hivyo tunaomba Isiolo iwe salama. Tangu watoke hapa kuna tension, hatutaki hiyo tension irudi. Na wale wanaingiza mkono hapa Isiolo, wanataka Isiolo iwe irudie shida ile ya zamani. Hatutaki irudie hiyo shida. Kwa hivyo mimi sina mengi zaidi, nitasimama hapo, huyu mwingine.
Wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Jibagolicha kutoka Marti.
Angalia huku.
Kutoka Marti. Sasa ile kitu inaendelea hapa Isiolo sio mambo ya impeachment, ni mambo ya kutangaza vita ili watu wapigane. Na munakumbuka hii watu wanasema tutaondoa Kayole tuweke Lowassa, alafu baada ya miezi 3 wanasema tutatoa Lowassa tuchukue hiyo kiti. Hiyo ni uongo. Kwa hivyo sasa wameanza vita. Mimi nina maoni yangu na wewe una maoni yako. Sasa kama wewe unatoa maoni hapana lingana na hawa, hawa wanatoa. So wametoa kila county assembly. Eh? Sio mtu iko na mlango wake, iko na watu wake. Haya, wametoa chairman, I mean majority leader. Hiyo yote ni kutafuta vita ili sisi tupigane. Na mimi naomba nyinyi tusisapoti hii watu kabisa, kwa sababu lengo yao ni mbaya. Lengo yao ni mbaya ya kupiganisha sisi, ya kuharibu ISIOLO. Sisi tulikuwa tunakaa kama ndugu na ma MCA. Kama huyu kijana ameharibu kitu, miaka 2.5 walikuwa pamoja, kwa nini hawajasema huyu ameharibu hii, ameharibu hii? Na leo tu wakati wamepitana tu in one week wanasema tunaimpeach yeye, tunatoa yeye, amefanya makosa. Miaka 2.5 walikuwa wapi? Kwa hivyo msikubali maneno yao, msituletee aibu. Asantini.
Kwa wazee na vijana na kina mama, watu yote, salamu alaikum. Hamjambo? Basi kwa hakika
Wanajificha na haka kamiti.
naona leo watu ya ISIOLO tabaka mbali mbali wako hapa wengi sana, kila jamii. Kwanza tulikuwa tunasema hii mambo hii inaendelea, jamii zetu, wadugu zetu wa Borana hawa ndio nahusika, lakini sasa tunaona hapo Waborana ndio wengi kabisa. Kwa hivyo hii maneno inaendelea, wajumbe ni haki yao kufanya impeachment, lakini kwa njia yake. Spika inatakikana awe katikati ya ma MCAs na wa mawaziri. Sasa saa hii spika amekuwa MCA na yeye anachaguliwa na gavana, hasa alikuja na gavana, na muda hii yote walikuwa wanakaa pamoja. Na Wasomali nasema afadhali serikali mbaya kuliko bila serikali. Saa hii hawa wameenda wanafishana na koroga hapo, alafu naenda kufishana. Gavana na korogwa iko Nairobi. Sasa watu ya ISIOLO wako na nani? Nani tumechagua? Sasa hii ni mambo ambaye haifai. Isitoshe, wananchi ya ISIOLO, amani ndio inatutosha. Serikali hapana tosha sisi. Zote tunapata mishahara kwa serikali. Na tukiwa tuko na amani, hata mama nakata kuni, si analeta chakula ile, nabeba makaa, napeleka watoto yake chakula, nalala salama, alafu subuhi naamuka zake, sio? Jamaeni, hii mambo haifai, haifai kabisa. Sisi wana ISIOLO, jamii tano kubwa, Borana, Somali, Turkana, Samburu, Meru, minority. Hata Kikuyu hapana minority siku hizi iko na chairman yao, wote wako hapa. Kama mambo ile wanafanya angekuwa mambo mazuri, hii watu yote hawangesanyika leo hapo. Hatutaki matata ile ya mwaka wa 2000. Nani najua mwaka wa 2000? Mwaka wa 2000, unajua sisi binadamu kitu ikifanyika ikipita tunasahau. Mwaka wa 2000 alikuwa watu haikaliki hapa. ISIOLO alikuwa hakuna nyumba ya ghorofa mengi. Nyumba ya hii mzee hii anaitwa nani ile mzee ile Kawir, Abdi Kawir peke yake ndio alikuwa hapa. Na nakumbuka kuna watu na banda nyumba ya Abdi Kawir hapo juu, risasi narusha ndani ya town. Tunataka namna hiyo? Hatutaki kitu kama hiyo. Hatutaki kitu kama hiyo. Hii gavana ni yetu, ni kijana yetu. Akifanya mzuri, akifanya mbaya, si kijana yetu, tunashika mkono, tunakalisha, tunaeleza. Alikataa? Hajakataa. Kama angekataa tungesikia. Wasomali nasema mzee na keti chini mahali anaona, kijana anasimama hapa anaona. Wazee wako angetakikanwa kama iko kitu kibaya aelezwe, tusuluhishe. Ambali na hiyo mambo ya chama hii, chama hii, chama, sisi haitufaidi. Sisi hapana taka mambo ya chama. Wale wanatengeneza chama watengeneze kwao na wakae huko, wasitukoroge sisi. Tafadhali wasitukoroge ISIOLO. Mtu watoto yake na bibi yake iko mahali ingine, nakuja kulete pesa beki na mabeki nafisha watu. Sisi hapana taka kitu kama hiyo. Hasa wana ISIOLO ni wana ISIOLO, lakini sisi wa Somali hapana taka hiyo kulete shida kama hizo. Tunataka amani, tunataka amani. Hii MCA yetu tunawaheshimu. Jana sisi ndio tumechagua, warudi waelewane na sisi, wakuje boma yao tuongee na tuelewane, wajue nabaki mwaka moja na nusu. Na hata hawa, hata wakifanya ile wanafanya, wajue kesho wanataka kuchaguliwa. Na hakika wakati wewe unafanya namna hii, mwingine anafanya huko. Wakati wewe unataka kuangusha huyu, yeye naye anafanya lake. Nani nafaulu? Wewe utajua nani nafaulu. Wajumbe warudi kwao, tukutane na tusuluhishe. Na nashukuru sana wana ISIOLO, kabila yote, jamii zote, watu yote, wana ISIOLO, tuungane hivyo hivyo. Asante sana.
Allahi wa barakatuh. Mungu atupatie kheri kitu kwanza. Moto ile nataka kuleta ISIOLO, Mungu aboeshe. Nikianza agenda, kitu ya kwanza, ile mambo inaendelea ISIOLO leo ni mambo ambaye inatoka kaunti ya jirani. Hiyo ndio 100%. Na viongozi yetu ma MCAs, sisi ndio tuliweka hawa kwa hiyo ofisi. Sasa kuwekwa pale, matani moja bora anasema lukume matan dabar, siko msemo kama hiyo. Sasa hawa kama tunaweka pale ni nini? Ni lukume. Kichwa ni nani? Ni sisi. Sasa lukume akikupita kichwa, mtakuwa rafiki tena? Hatuwezi kuwa rafiki. Mimi nafikiri ma MCA yetu ya mula hii wengi yao ni watu ya kwanza kuingia ofisi. Wengi yao nikiangalia kama ile ya Bula Besa, kama ile ya Burat, ingine kutoka huko na huko, Ni wale ambaye hawana ujuzi ya kuendesha community. Matali ya Borana anasema bunduki ukipea mtu mwenyewe anajua kupigana taua na mtu, na ile ajui atajiua naye. Tuko hapo sasa, hao wako hapo sasa, ma MCAs waangalie vizuri, miaka inaendelea kuisha. Kama mnaongoza na kaunti ya jirani, sisi bado tuma nyinyi wa kaunti ya jirani, tumetuma nyinyi ofisi ya Isiolo mtuhudumie. Huduma hiyo iko wapi leo? Mujifiche farlagatamayere. Kama unapita pita kando na maneno, ile mgonjwa kansa bado tabaki mbele. Najua kansa zamani hakuna matibabu ya hospitali, wazee naweka miti mahali kansa anaingia, alafu nafuata na wembe wakifanya nini, akipasua, alafu ndani ya ile mnapasua unachoma na moto, moto ambaye si ya kuua. Sasa leo tutakuwa kubakisha maneno, ma MCA yetu mrudi ama mkae huko, lakini mjue badala ya utawala mmeweka wananchi Isiolo ndani ya moto. Sasa kama wanasema Jumanne watakujitokeza hapa kukuja kuendesha mambo yao hapa, na wale wako hapa na wale wengine ambaye hataki hiyo mambo waende pale, mapigano utakuja maikuji na naletwa na nani? Kayole ndo maleti maka tatu Kayole kwa vita kuya jamaa alipigana ndani ya Isiolo ni nani? Kabila gani alipigana zamani? Hata na wana moja moja tangu Kayole aingie hakuna hata jamii moja na huo mwingine, hata wizi ya ng'ombe imepotea, wizi ya mbuzi imepotea. Sasa kila lawama, mimi kama mzee moja, mimi naitwa Rashid Maalim, nilipiga kura ya kwanza 1973 hapa Isiolo, Mohamed Abdulkadir na Mohamed Alakefayo. Sijawahi kwenda kaunti nyingine tangu siku hiyo. Naishi hapa Isiolo kambi Garba, na inajua siasa ya Isiolo. Vita ya Isiolo huanzwa na uongozi, si raia. Sasa tayari sasa kulingana na vile spika na MCA zetu inaendesha vita ya Isiolo tayari, lakini tunaomba Mungu tuepuke naye. Kama watu wanataka kutoa Kayole, wamekosea njia. Njia sio hiyo, wanaanza naye. Badala ya kutumia akili yao wanatumia akaunti jirani, akili ya akaunti ya jirani, nashawishiwa na pesa ya jirani, alafu sisi tupigwe hapa. Hatutakubali hiyo vita, sisi hatutakubali. Naona wametuweka ndani ya moto, hawataendelea kutuweka kwa moto. Badala hawa kuzuia Kayole kuingia ofisi, sisi tutazuia hawa kuingia hiyo chemba. Nina appeal kwa serikali, na appeal kwa serikali. Tarehe 4 president ya Kenya, Isiolo isimwagike damu. Hiyo kitu wanataka kuendesha Jumanne, asikuje Isiolo hiyo kitu. Wapeleke bahali nyingine, wafanyie bahali nyingine, kwa sababu kufanya hiyo public participation yao hao wanasema ni kulete vita tayari.
Na koti imesimamisha.
Naona na koti imesimamisha na bado wanatumia nguvu, na nguvu hakuna bahali itapeleka hiyo kitu chochote. Kama wewe ni mtu unataka kutawala, ukuwe mfano kama wengine kina Dr. Kuta ambaye anapigwa na mama, napigwa na mzee, napigwa na youth, yeye anasema Sarbo Gudo hapo hapo. Dalili hiyo sasa inaonekana hapa. Kama hakuna tutakaa tu hivi mpaka Isiolo tetemeke. Na appeal kwa Rais Ruto na county leaders ya serikali ambayo iko hapa Isiolo, kama tarehe Jumanne itatokea maafa Isiolo, tunalaumu hawa sio MCA. Murkomen, waziri ya usalama, tutalaumu wewe. Hiyo mkutano usifanyike. Amri ya oda, amri ya kotini oda imetoka, tufate hiyo mpaka ifike wakati ambaye koti inatoa oda yake. Salamu alaykum.
Naitwa Nabea kutoka kwa jamii ya Wameru. Mimi ni chairman wa Council of Elders. Mambo mengi imeongewa na ya ukweli imeongewa. Hata mimi nataka kupiga rubber stamp kwa yale yote imeongewa. Kuna watu nataka kudefend. Unajua kila mtu wako hapa Ako na kinsman pale alitoka. Mi nataka kujua, unajua tumeambiwa kaunti jirani. Nataka kujua mimi kama chairman Council of Elders hapa Isiolo, kama kinsman wangu wa kaunti ya Meru wako ndani ya hii maneno. Kama hawako, wacha tutaje kaunti jirani ile iko na shinda. Si tunajua bila kupisha ni Marsabit. Hakuna haja ya kupishana. Na wale wanatuletea hii shinda ya saa hii, Mohamed Guyo nguo sikataa, ni wale wale tu nawajua. Si wanajulikana? Wale walituletea shinda hapa miaka ile, sisi wa Meru amsole tushe sikose andavu, tulikuwa tunakojolea karai. Tusirudishwe hapo tena sisi. Alafu nije niite mzee MCA wetu wawili Waithaka na Kiambi. It is against our culture. Mwanaume akikosana na bibi na watoto atorokangi kwa boma. Mama ndiye anatokanga, anabeba ile mtoto ananyonya, anaenda naye kwa wale tulimtoa ama kwa mjomba. Na tunakaa tukijua, hata mzee anajua ako kwa mjomba ama ako kwao kwa baba yake. Lakini wewe mwanaume unatoroka kwa boma, hiyo ni mila ya kina nani? Hiyo si mila yetu kwa jameni. Kwa hivyo mimi niko pamoja na wengine kusema jamii ya Wameru inakasifu na inakataa ile maneno inafanyika. Tulitoka sisi sote jamii ya Isiolo, wana Isiolo wote wale wako hapa saa hii. Tulitoka siku ile tukapiga kura sisi sote. Tukachagua president na deputy yake. Tukachagua governor na deputy yake. Na governor ndiye alituambia ni nani tutachagua. Tukachagua women rep, tukachagua senator, tukachagua MPs, tukachagua MCA. Sasa hawa, unajua hawa ndio grassroots ya jamii. Imagine saa hii jamii ya wodi zote 10 wamebaki yatima. Walichagua viongozi, hatuna mtu akwambia, lakini hawa pale wako pale wamekuwa abducted, kama wamekuwa abducted, kama ni yani muni, kama vile pale imamu alisema, waliambia nani wako wapi. Kwa hivyo sisi tunatuma maombi kwao tena. Tumesema speaker asiteki side. Na hata tukirudi tu, unajua wengine ni marafiki hao wote wawili. Hata wakati gavana anasema anasukua purani kama spika yake, wengine wote walikuwa. Sisi kwa mila tunasemanga ukula rafiki yako ule mnakula naye chakula pamoja, umkule ulimi ni laana. Wewe unakula rafiki yako ulimi ambaye mnakula naye chakula. Alafu wacha niombe baba ya hii maneno yote kwa maana yako. Mnamjua hata kama simutaji. Tunaomba baba yao. Tunaomba baba yao. Ama barusi ya Marsabit. Ule ako hapa. Aita vijana akuje, sisi tumewasamea wale walifanya, watuambie shinda ni nini, hatutasaidi na Kayole hata kama ako na makosa. Kayole ni mtoto wetu pia, na hakuna mtu hawezi kuwa na makosa. Lakini ukiwa na makosa unaenda kujipisha kuliko kusema shida yako, nani atajua? Kwa hivyo tunawaomba wakuje tuketi pamoja. Every MCA arudi kwa gondi yake. Iko wasee kwa gondi yake, iko kinsman kwa gondi yake, iko wasauli, iko mapasta, iko maimamu. Atueleze shida yake, alafu tuite gavana kama amewakosea. Asanteni.
Nashukuru ile wazee wamepanga hii mkutano ya leo. Tumefanya vizuri sana. Ya pili, nafikiri nitapitia kidogo mambo hiyo.
Tumemaliza mwaka 3. Kama kweli gavana yetu alikuwa mtu mbaya, hiyo MCA walikuwa na yeye hiyo mwaka 3, kwa nini hiyo impeachment ikuwa imetokea hapo mbele? Kwa nini? Hiyo 3 years walikuwa na yeye, hakuna hata siku moja walipitana. Kama bangine personal interest yako imetokea na imekataa kufaulu, na ndio sababu hiyo mnaleta impeachment, hata sisi tunajua. Saa hii County Assembly MCA yetu hakuna service for 2 weeks, na sisi tumechagua hawa watupie service, sio mambo ya kwenda kukaa kwa kichaka wiki 2. Kwa hiyo hata MCA wanafaa kuuliza swali, ile kazi tumechagua hawa wafanye hiyo wiki 2 waliwachia nani? Nani na hiyo wanafanya kazi wiki 2? Kwa hivyo hii MCAs tunaomba hawa warudi nyumbani. Kama wanataka impeach governor, wa impeach yeye wakiwa ISIOLO. Sio mambo kwenda kwa Machakos au kwenda kwa Nakuru, hiyo sio kaunti ya ISIOLO au sio Eldoret. Kwa hivyo hiyo mambo mnafanya sio haki na mmetudhulumu kwa hiyo wiki 2. Tukiongea kidogo juu ya MCA, wengi yao pengine ukiuliza iko wengine hata waja kanyaga ward yao for 1 year. 1 year. Mimi najua siongee ile kitu ambayo sijui. Kuna wengine waja kanyaga hiyo sehemu yao for 1 year, alafu leo wanasema Kayole hapo na makosa. Kwanza ujiangalie makosa yako kuliko kuangalia makosa ya mwingine. Kwa hivyo warudi ISIOLO, warudi ISIOLO. Tuko na wazee ya Kiborana, kuna wazee ya Sakuye. Kama Kayole ako na makosa, hiyo wazee wataita yeye na wakae na hiyo MCA, tutatue hiyo shida. Sio mambo kukaa kichaka. Hiyo system ya kubeba watu ya kupeleka kichaka, nafikiri na 70s wakati ilikuwa Council. Hata hiyo ilikuwa 4 days, haikuwa ya wiki 2. Wakati ilikuwa Council 70s huko early 70s, hivi vijana wengi wajui. Ikibaki wiki 2, ile mtu anataka chama na ISIOLO Council anabeba hiyo watu anaenda naye kichaka for 4 days. Kama wakati hiyo ilikuwa 4 days, kwa nini imekuwa sasa wiki 2? Kwa hivyo warudi hapa, wasitudanganye, wasitudanganye, wasiseme ati Kayole ndio ameharibu kazi. Hakuna kazi hiyo Kayole aliharibu. Na tukiongea kweli, isipokuwa time watu, kuna watu wengine wanataka kukongoja. Tangu Kayole aliingia hiyo kiti ya gavana, pande ya Marti, mimi nimetoka Marti. Hakuna wakati mfugo wetu imeibiwa ikaingia sehemu nyingine. Hakuna. Mzee Diba anajua ni Muislamu. 2023 wakati yeye aliingia, bandits waliiba ng'ombe yetu area Bule. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kuona gavana anaingia helicopter anatafuta hiyo ng'ombe akarudisha. Wakati ng'ombe yetu ilichukuliwa area Matasade, alitoka hapa na helicopter akaenda huko. Kazi gani mnasema Kayole aliharibu? Kama sio interest yenu binafsi, ni kazi gani Kayole aliharibu? Kwa nini mwezi sema ABCD ndio Kayole aliharibu? Kama mlikosana sababu ya mambo yenu binafsi, msituletee mambo yenu binafsi kwa mambo ya service yetu.
Sema jina yako.
Kwa jina anaitwa Adan Dida.
Mimi kwa majina naitwa Ekwam Mtemi. Nilikuwa MCA wa area Ngaremara. Pia nilikuwa kansala wakati ile kabla division haijakuja. Kile ambayo mimi nataka kusema ya kwanza, naomba MCAs wasitugonganishe sisi kama watu wa ISIOLO. Naomba sana, kwa sababu yale juzi mimi nimeona hapa juzi Nimeona Waturkana kwa Waturkana na kwa wanagongana mawe. Naona Waborana kwa Waborana wanagongana mawe. Naona Wameru kwa Wameru wanagongana mawe. Na hiyo ni kuonyesha kwamba hiyo tayari ni vita. Kwa hivyo mi naomba MCAs, tafadhalini sana, tunaomba sana. Usitugonganishe sisi watu wa Isiolo. Kwa sababu ile maneno ambayo mnaendesha mambo ambayo inaweza kuleta uhasama wa vita. Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Kwa sababu hii maneno ambayo mnasema tena mambo ya public participation, hii ni makosa. Mambo iko kotini. Kwa nini mnataka kuleta tena kwa watu? Mnaleta kwa watu ya nini? Hiyo si ni kutafuta maneno. Si tuongojee mambo ya kotini, koti imalize, alafu ndio tujue koti resolution ya koti itakuwaje. Kwa nini mnataka kuleta hiyo maneno kwa nguvu? Hiyo hatutakubali kama watu wa Isiolo. Hatutakubali hiyo kwa sababu hiyo tayari hiyo ni madharau, unadharau sisi kama wazee na unadharau sisi kama jamii ya Isiolo. Ya pili, mambo ya usalama kati yenu na gavana. Kwa nini? Kwa nini hamwezi kukubaliana sisi wazee? Vile tumesema kama mnakosana kama viongozi, si mnaleta maneno kwa wazee. Sisi tuko tayari kama wazee kushikanisha nyinyi na gavana ili muweze kutatua hii tatizo, ili muweze kufanya kazi pamoja. Kwa sababu sisi wengine tunajua kwamba gavana amefanya kazi na kabila zote. Hii wazee wako hapa ni wazee wa makabila zote. Kuna Waborana wako hapa, Mamlango zote, kuna Karayo wako hapa, kuna Wardida wako hapa wameongea. Kwa ile makabila zote iko hapa, Gare iko hapa, Jurani iko hapa. Watu wote Wameru wako hapa, Waturkana wako hapa, kila kabila. Hii ndio Isiolo sasa. Wacha ile mambo mengine ya watu wanaongea, hii ndio Isiolo, makabila zote. Na wamesema sisi tunataka nyinyi mtoke msituni. Zamani sisi ni siku ile tu sisi tulikuwa tunaenda wakati ilikuwa chama ndio tulikuwa tunatafuta. Siku ile tu. Sasa mnamaliza mwezi karibu mwezi mmoja sasa, wiki mbili zina karibu mwezi. Mnawacha familia yenu. Hiyo kitu yote tunajua kwamba ni fitina ya watu ya nje. Na tunaomba wewe gavana ya Marsabit tuachane na sisi. Na senator ya nini ya Mandera na pia wachane na sisi.
Hata Mandera kacha.
Hiyo tunasema kabisa kwamba wazi tuachane na sisi. Nyinyi fanyeni kazi yenu na Marsabit tuko, mng'ang'ane ni kazi yenu, wachaneni na Isiolo. Na wale pia wa nini wa Mandera, nyinyi fanyeni kazi yenu huko, wachaneni na sisi. Hata kama kuna MCAs wako hapa ya ile chama, waliingia hiyo chama kwa sababu ya kutafuta viti. Hajaingia kwa sababu ya kuwa chini ya seneta. Wachaneni na sisi. Wacha sisi tufanye siasa yetu kama watu wa Isiolo. Sisi ni jamii ambayo tumeishi pamoja, ni jamii ambayo tunakaa pamoja na amani, msitukoroge. Kwa hivyo hiyo ndio kitu mimi nataka kusema. Ya pili, ya tatu, nataka kwa appeal. Nataka kwa appeal kwa speaker. Naomba speaker. Naomba sana. Hata kama uko na interest ya kiti kine, ya kiti au nini, tafadhali tunaomba utulete sisi kama jamii, utulete pamoja. Wewe ni rafiki ya Kayole, tunajua kwamba gavana mlikuwa naye wakati wa kampeni, mlifika kwetu kila mahali rafiki. Sasa kama kuna kitu kidogo imetokezea, fitina imekuja katikati yako na gavana, tafadhali sana wazee, sisi kama wazee wa Isiolo na wazee wa jamii zote tunakuomba wewe uregeshe hiyo kamba. Ukuje kwa wazee utafute namna ya kuweza kusuluhisha hiyo maneno. Kwa sababu mkiendelea hivi hakuna namna. Watu wa Isiolo sasa ndio hao wanasema county haiwezi endelea, assembly haitafunguliwa kama hatutasikizana. Haitafunguliwa. Haitafunguliwa. Kwa sababu hii assembly ni community walichagua nyinyi, hao watu ndio raia ndio walichagua nyinyi wakaweka huko. Na kama sasa hamtaweza kusikiza mambo ya raia, basi watakatalia assembly msiingie. Itakuwaje? Mtakaa mwezi mbili huko. Na mambo ya impeachment hii hata MCA zinaweza kumpishiwa. Kwa sababu wakisumbua hivyo hata community watasema pia tufanye impeachment ya nani? Ya MCA. Tuchukue kutoka kila sehemu, hata sisi tu ni watu viongozi, tuko na watu kwa hiyo maodi yote. Alafu hata sisi tufanye hiyo impeachment. Alafu tuone nyinyi mtakaaje. Ya pili naye nataka kwa pili nyingine tena mambo ya Lowassa. Sababu Lowassa anafanya kampeni pia kidogo kidogo huko chini chini ya maji, ya kwamba anataka kiti. Mimi nasema Lowassa ni uongo.
Unadanganywa, hiyo ni kiti unataka na upatiwe tu kama peremende. Kama peremende tu kwa kichwa, wanaume kuna wale wanaotea hiyo kiti. Si yeye. Sababu kuna wengine wanasema Waturkana tuko nini hawezi kusupport sisi, alafu sisi tupate kiti. Sisi hatutaki hiyo kiti, kiti hii iko na gavana ni yetu, sisi tulichagua. Hatutaki ingine tena. Hii ya nyuma, hii ya makendo huko ya nyuma kwa sababu ya interest za watu wengine, sisi hatutaki. Sisi tumejua hiyo maneno, tumejua kwamba kuna watu wako nyuma wanataka hii kitu isonge mbele, lakini hao wako nyuma wako na hawapendi hata Lowassa. Wako na interest yao. Hiyo kitu tunajua kwamba kuna siasa iko nyuma na tunajua. Na tunazidi kuambia hata jamii ya Waturkana kwamba hii kitu chungeni, hii kitu msifanye, msingizwe na tamaa. Ile mtu iko na kiti ni yetu na tulimchagua. Hii ingine ya tamaa ya watu wako ndani wachani naye. Kwa hivyo ndio wanataka kuambia kwamba ndugu yangu Lowassa, hii serikali ni wewe ulijenga na ndani, uko ndani. Kwa hivyo hii mambo mengine ya watu wengine ya kudanganya wachana naye. Sisi tunataka kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo mimi nafikiri nitawachia hapo, tuko pamoja. MCAs wajua kwamba watu wako, wale watu waliwachagua na wale waliwapinga wako kwa hiyo ward. Koriai? Koriai? Hivyo tu. Kwa hivyo Koriai inajua ni kusema hao aje kwa Kiturkana. Kwa hivyo mimi tuko pamoja na sisi kama jamii ya Waturkana tuko pamoja na hii serikali tulijenga sote sote pamoja. Na tuko na uchungu kwa hii serikali. Tuko na uchungu na hii serikali, hatutaki ikorogwe. Kwa hivyo tuko pamoja na tutaendelea pamoja. Asanteni sana.
Zenu, habari zenu tena. Kwa majina mimi naitwa Mama Mogo, hivyo ndio mnajua, lakini jina ingine ya kipande ni Sara Muthoni, chair wa minority. Wengi wameongea sana na wazee wetu wameongea. Swali ni kuuliza, sababu niliona kwa media ma MCA wetu wakisema tunakula shida, tunaenda kaunti hii, tunaenda ingine. Nani aliwafukuza? Nani aliwaambia mtoke Isiolo? Ni sisi wazee tuliwaambia mtoke? Ni vijana mliambia ma MCA wetu watoke? Ni wazee ama ni wasichana? Kwa nini sasa wanatudanganya? Ni nini hiyo umepewa mpaka unakataa kaunti yako, unaenda kwa kaunti ingine, ati unaenda kwa Ngiro? Ngiro atakusaidia na nini? Iko kitu atakusaidia nayo? MCA wetu kwanza, mimi ninalenga Waithaka. Waithaka, unajua bila pesa yote ujui. Afadhali hata tungekuwa tunasikia umejificha bila pesa huko matopeni, afadhali hatungesikia huko Kulamawe ama Waso, ukiwa umejificha hapo karibu na kwangu. Wewe sasa unaenda kaunti ingine. Tafadhali Kiambi, nyinyi wote ni watu wanajua Mwenyezi Mungu. Imani na kusamea imetoka roho zenu. Kwa nini hamuwezi mkasameana? Swali ingine, ndio umeenda umesema uko na uoga. Ukikuja upitisha hiyo uoga itaisha, ama utakaa tu huko ujifiche? Mzee mmoja amesema hata sisi tutawaibika kwa sababu hatukufanyii kazi. Kwa nini unaenda pahali pengine badala ukuje tusameane na gavana wetu, tukalise gavana chini, tujue makosa ya gavana ni gani, ma MCA ni gani. Spika, hujui kazi yako. Ungekuwa katikati ya kujua nani amekosana na gavana na ni nini tutafanya. Sasa wewe, nimesikia akiambiwa ni MCA, hata yeye ni MCA, amejileta chini kwa kiti ya MCA. Kwa sababu gani? Mimi kibinafsi nilikuwa napenda spika sana, kwa sababu nilikuwa naona ni mtu ako na furaha, ni mtu anatembea pamoja na gavana, ni mtu anapanga mipango yote na gavana. Ilikuwaje? Ni pesa ngapi hiyo ulipewa mpaka ukachukia ndugu yako? Ni nini hiyo ulipewa? Inamaliza roho ya upendo yako na gavana. Kumbuka mkiwa Mombasa mlikuwa mnavaa kofia moja, Shati moja, kiatu moja, alafu mkifurahi sisi Isiolo tunafurahi, ama si kweli? Sasa saa hii nini imekuingilia babangu, ndugu yangu, nini imekuingilia mpaka unatoa gavana wako nguo ya pili? Tulichagua seneta, si tulikuwa tunachagua laini seneta wetu kila saa uko bunge kuongea makosa ya kaunti. Kwa nini saa hii ukuji kushikanisha watoto wako? Kwa nini ukuji kusema hiyo maneno yote iishe? Hata kama unataka kiti ya gavana, hatujakataa. Hii watoto yako ni wote ni wako, ma MCAs ni wako mama, gavana ni wako, spika ni wako. Uko wapi mama yetu Fatuma Duro? Mimi naongea kama mama, kama Fatuma Duro, teremuka Isiolo tukuone vile unasema wewe ni mama hodari, unaweza kusimama kiti ya gavana. Kuja simamisha hapa na ukuje simamishe hii impeachment yote ya gavana wetu. Tunakuheshimu, teremuka tukuone wewe mama umezaa. Kuja tafadhali, shikanisha hii watoto, hata usali hiyo kiti ya gavana, bora watoto wako washikane. Si ni ukweli? Kabisa. Kwa sababu mama kama mimi nikiona juzi vile niliona watoto wanarushiwa mawe. I was there kutoka asubuhi hata gavana akiingia katika kaunti. Mimi nilikuwa hapo vile niliona gavana akisukuma hiyo gate ndio aingie. Fatuma Duro pahali huko unafurahi. Unafurahi na hiyo maneno inatendeka katika kaunti. Ya mwisho, mama naongea na mama natengeneza na mama natibu. Si ni kweli? Sasa tunauliza hivi, vita hii yote imeingia kwanza, tukasikia tumeenda ABCD, alafu ikaingilia Marsabit, unakuja kututawala. Unajua hiyo ni kusema nini? Ni kama mimi vile nimeolewa, ufanye nini? Shame on you. Sisi tutafanya kaunti yetu vile inastahili, na gavana yetu ikiwa ako na makosa, hii wazee wote na mama Kamoro ambaye tulitafuta kura zenu, ikiwa msipi kutoka gavana, senator, women rep, MP, MCAs, yote tuliweka Jubilee. Ni kweli? Alafu kwa nini basi mambo inanyamaza na ukiwa unanyamaza? Ya mwisho kabisa, nimeuliza president wetu Ruto, hii kaunti ya Isiolo ni UDA, si ni kweli? Marsabit ni UDM. President, tulitafuta kura zako sisi tukiwa tujasimamiwa na mtu. Saa hii gavana wetu amesema ni UDA Isiolo. Unataka gavana wa UDA atolewe? Tafadhali, Isiolo ni UDA. Kwa hivyo president, tunataka uingilie hii maneno. UDA Isiolo lazima isimame. UDA lazima ishikilie president wetu Ruto. Kwa hivyo gavana akipenyuka kidogo, sisi hatutafurahi na wewe president. Kwa hivyo mshikilia vizuri, na sisi tutakushika mkono 2027. Na ukumbuke ya mwisho, hakuna mtu mwingine atakutafutia kura mzuri kama gavana Kayole. Ako na sauti, ako na sauti, ako na vitendo mzuri, anapenda jamii zote. Ukiona nikiongea hapa nikiwa minority, Isiolo hakuna mtu alikuwa anagundua minority, ni kweli? Gavana Kayole ndiye amekuja kugundua watoto wetu wanasoma na basari, watoto wetu wanaandikwa. Juzi ametuandikia ECD 4 kutoka kwa minority. Sasa mnataka nini ingine? Mimi nimeona mashule saa hii inajengwa kila shule ECD na choo. Munasema ile barabara yetu pale Kakamkuri Saa hii daraja iko karibu kuisha jameni, na mnasema Kayole hafanyi kazi. Kwani ni miaka ngapi amekaa? Tafadhali MCAs, nimewaomba kama mama, mkuje tukae chini, hiyo kazi imebaki. Niko na imani gavana atatekeleza yote. Kwa hivyo nawaomba wamama, wamama sikizeni, maombi kwa gavana, maombi kwa nani? Wazee, maombi kwa nani? Vijana, maombi kwa nani? Maombi kwa MCA pamoja na spika wetu, wote waombewe. Lakini ya mwisho, Fatuma Duro, teremka Isiolo ikiwa unatafuta kiti ya gavana.
Naitwa Monica Kairothi Gikundi. Mimi yangu atakuwa machache tu sababu viongozi karibu wote wameongea na hakuna maana turudie msemo moja. Mimi ninaomba tu sababu mimi naona sura ya Isiolo leo iko hapa milango yote na ni ile milango ilichagua hii serikali. Ninaomba tuangalie hii maneno kwa umbali. Kwa umbali vile tumeangalia tukajua Marsabit iko kuhakisha kaunti yetu moto. Tuangalie kwa umbali interest yao ni nini. Tuangalie kwa umbali nani huyu anataka kiti ya gavana na mlango ya nyuma vile Kwangu alisema. Tukigundua hiyo tuwakemee, washindwe kwa jina la Yesu. Wafanye nini? Washindwe. Na sababu yangu ya kuongea, ninataka tuanzie mahali mkutano ilianzia ya gavana upande wa Burat. Mnakumbuka hiyo? Wale walikuwa na masikio, ninaomba mkumbuke msemo ya Mheshimiwa Spika. Alisema hii kaunti ni kaunti ya Waislamu. Mimi sikuji kupigana na dini, mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo. Isiolo Kenya mzima inajulikana kuna Waislamu na kuna Wakristo. Wakati unatumia lugha ni ya Waislamu, ninanukulanga kwa Waislamu, wanakulaga kwangu. Unataka nini tokea? Tuulizane tu ukweli. Si ni vita? Sababu tutaanza kusema huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu. Mbona Mheshimiwa Spika anataka kuturudisha mambo ya 201 kurudi nyuma? Wakati Kuti alikuja kuokoa Isiolo, alikuwa Mkristo? Alikuwa mwana Isiolo. Ninaomba Mheshimiwa Spika mahali yako juu, ninaona anatapatapa na Facebook na WhatsApp, aangalie nikimwambia Isiolo ni cosmopolitan. Aangalie ajue yeye ni mtu wa Nairobi. Hii sura yote iko hapa ni ya hapa. Wanajua uzuri wa kuaria karai na uzuri wa wamama kuwa na amani kwa nyumba zao. Ninaongea na uchungu kwa nini? Wakati maneno inaharibika, inaharibikianga kina mama. Sisi wakati vita inaanzia huwezi kimbia, wanaume wanaweza kimbia, ndio unaona Mheshimiwa Gembi leo yuko hapa Wabera Ward, lakini bibi yake ako nyumbani na watoto. Kwa hivyo sisi kama wamama, naongea kwa niaba ya wamama, tuko na uchungu. Na sisi kama mimi nimezaa watoto wengi, kuwabeba itakuwa shida wakati wa kuaria karai na damu ikimwagika hapa. Wanataka tuende wapi? Sababu ya tumbo yake peke yake. Aniambie miaka 2 ambayo imepita wakiwa na usalama na Kayole walikuwa wanakula nini? Hiyo iko inamwezesha kuongea. Saa ile imepungua, anaanza kuja kusemeni, kujeni, kujeni tusikizane. Aendelei, afanye vizuri. Wewe ndio ulinunulia vijana pikipiki. Wewe ndio ulinunulia vijana magari. Saa hii hakuna mtu ajui Isiolo kulikuwa na insecurity. Tangu gavana Nguya akuje, amekipu watoto wetu mbizi, wako na mapikipiki, wengine wako na magari. Kuna wamama wananyongangwa siku hizi kwa barabara. Mbona anataka kuturudisha hapo? Mimi ninamuomba yeye ni mwanaume, mimi naamini kulingana na vile naonanga. Mwanaume ajifichangi mwanaume mwenzake, wanakutananga. Ajitokeze aseme makosa yangu ya hadharani kama yeye ni mwanaume, mimi nitakuwa nyuma yake. Kitu ya pili, ma MCA tuliwachagua na tukiwa tunajua Nguyo na tukiwa tunawajua. Leo hii mnakimbia ate mnahofia maisha yenu. Wale wa mama mmeacha nyuma, mmeachia nani? Ama mnatuma mnakuja kwao na njia gani? Ninaongea kidogo ya wake wa waheshimiwa. Wiki mbili, hata kama mnachunga nini, mrudi nyumbani, wa mama wanalia. Kitu ya tatu niongee, Wakati mnaambiwa hivyo, yeye Mheshimiwa Spika familia yake iko Nairobi. Kiambi, mboma yako ulikimbisha lini Nairobi? Niko Wabera leo. Mheshimiwa wangu ni Waithaka. Familia yake leo iko Bulapesa. Alikimbisha lini Nairobi? Au wanaogopa hivyo? Na wanaogopa nini? Ile kubwa yezi pata wamama na watoto. Tafadhali muache ujinga. Hiyo ni ujinga kubebewa akili na mwanaume. Na sababu mnabebewa akili leo, mtoe hiyo akili yenu kwa ngunia ya mwanaume. Na kama mko na hakika hii impeachment ni ya haki na ukweli, tunajua hiyo ni haki yenu kulingana na katiba. Kama ni ya ukweli na kama si ya ukora, ya kusukuma ndio mfikishe tamaa ya mtu fulani kwa meza, tafadhali mjitokeze, mkuje msimame mbele yetu sisi kama wana Isiolo, museme makosa ya gavana Guyo ni hii na hii, tutasaindi na yeye, tutawasikiza na tutaamua. Hatuna hiyo nguvu ama tunayo? Tuko na hiyo nguvu? Kama tunayo, mtoke mafichoni. Hakuna mwanaume ujificha tena, nimesema. Na ninajuaga kwa familia, hata mimi ni mama, hata mimi nimeikuwa mtoto kwa familia yetu. Familia mzima wanategemeaga baba kama security yao kubwa. Saa hii tuingie kwa Mheshimiwa Kambi wa kwa kutetemeka, tuingie kwa Waithaka, tuingie kwa mwingine, si ni hivyo? Mbona una withdraw security ya familia yako sababu ya tamaa ya mwanaume fulani? Mimi naomba hivi, mimi ninaomba hivi, wale watu wanaongea chafu kuhusu gavana Guyo ni wale watu walikuja hapa 2015 na 2018. Watu wa kutoka 90s hapa wanajua ni nini tunakataa, na sababu wanajua. Mimi ninawaomba hivi kama mama, tafadhali vijana wetu msiitwe Gen Z, Gen Z muende mkakufe, wazee wapate ajira.
Asante sana. Mimi kwa jina ni Ibn Hassan, Secretary General ya Isiolo Somali Council of Elders. Yangu wale walitangulia wote, hakuna kitu wametubakishia, walimaliza yote, lakini iko kitu moja nataka, moja mbili nataka kusema. Nafikiri ma MCA leo kwa hii mapicha ya runinga ya watu yote ya media wataonyesha ya kwamba public participation ya kusema no impeachment imefanyika le no impeachment. Si tumesema wote namna hiyo. Nafikiri MCA wetu, ma MCA wetu, no impeachment, tayari. Asante sana. Asante. Thank you very much. Nafikiri hiyo ni message inafika kwao. Mimi nataka kuongea, nataka kufanya nasiha mbili kwa viongozi wawili. Moja ni spika wetu na ya pili vile vile ni deputy speaker. Naanza na deputy speaker. Deputy speaker yetu ndiye the senior most politician kwa hiyo county assembly. Yeye amechaguliwa kwa ile muhula tatu yote ya devolution kuanzia 2013 mpaka sasa hapo ako na experience ya kutosha. Mheshimiwa Lemantile, you are a wise politician, na wewe ni mtu shupavu sana. Nataka wa advise wale viongozi ambaye wapya kwa hiyo assembly, try to show them njia ile ya busara. Eleza hawa ya kwamba yale mambo mnafanya ya kwamba sio sawasawa. Wewe najua mtu ako na akili kama hiyo ndio anazarudia kiti mara tatu. Wewe sio mtu mchache. Kwa hivyo ningependa hiyo message iende kwa Mheshimiwa Lemantile, hakikisha ya kwamba hiyo joto ndani ya assembly atulize. Ya pili, spika wetu. Spika, unajua sisi wana Isiolo saa hizi vile tuko tunaongea sana juu ya wale spika na gavana vile walikuwa mandugu, lakini juzi tulishtuka sana yale kitu tunasoma ndani ya social media akisema semeji na Yesu fedha unataka kunimaliza. Hiyo kitu imetustua kwa sababu wewe ni semeji wake ya ukweli, watoto wake wewe ndio mjomba.
Na mjomba ndio mtu ya mwisho kujaribu kumwaga chakula ya watoto ambaye anamuita mjomba. So mimi natuma message kwa rafiki yangu Speaker, uko na nia mzuri sana, umetoka mbali na huyu ndugu yako, mumefanya campaign 2022. Mimi nilikuwa pande ile ingine ya Dinedida, mumetutwanga vizuri, mumetutwanga vizuri, na wewe mwenyewe tunajua yale kazi umefanya kuhakikisha kwamba ndugu yako amepata hiyo kiti, na ndugu yako ametoka kwa jamii ambaye hawasahau uzuri mtu anafanyia hawa. Jamii ya Sakuye sio rahisi hawakusahau yale umefanyia. Mimi nina hiyo hakika. Na wale kama ungeenda kwao saa hii muende na ndugu yako namna hii, hata kama gavana angesema hivi na hivi, Sakuye wangesema no. Wangesema no, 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 tunajua MRQ bali amekutoa na vile mlikuwa pamoja. Hata saa hizi mimi nasema kama mzee wa jamii wa Somali, na wale yale alikuwa tunasema jamii wa Somali, tulikuwa tunasema tu watu wakuje kwa meza. Na hata saa hii naambia ndugu yangu, rafiki yangu ya kwamba it's not too late. Ametoka kwa jamii ambayo wanasikiza. Saa zingine sisi wa Somali tunasema wale watu wameingia kwa mto huko ndani, au ndio unajua pale waliguzana, wakitoka nje huwezi jua. So sisi ningependa sana ujaribu kupoesha hiyo joto, urudi chini, kuja kwa wazee. Sisi tuko tayari kama jamii wa Somali kwa apitire katikati yako, hata tukupeleke kwa jamii ya Wasakuye. Kwa sababu jamii ya Sakuye sasa mpaka wewe mwenyewe ufunge sabeni sasa, mpaka wewe mwenyewe ufunge sabeni. Ukifunga sabeni watakusikiza na sisi tutakuwa hapo. Nataka urudi kwa rafiki yako, nataka urudi kwa semeji yako, nataka urudi utulie pahali ulivyo. Na nafikiri hii kilipi iende kwake leo jioni. Pahali huko, ndugu yangu Spika, wewe ni mtu mpole, na hata zingine tunasemanga ile simba na nyamazanga na ile naongea ile na nyamaza ni hatari. Hiyo maneno ni kweli. Wewe ni mtu pole sana, tunajua. So saa zingine shaitani iko na tunasemanga ulimi na meno wanaishi pamoja na wanaumana, hakuna pahali wanawachana. Wewe na semeji yako hakuna pahali mnawachana. Usijaribu kupiga kutoka nyuma, sio mzuri. Usimage unga yake. Umebaki mwaka moja na nusu, 2027 hatuhesabu, tumebakisha hii 6 months na ile 2026, 1.5 years. Hata mkibadilisha 1 year, 1.5 years italeta changes nini Isiolo? Iko changes? Hakuna changes italete. Kwa hivyo yangu mimi nitamalizia kwa hiyo naseha ya hiyo viongozi wawili wajaribu kutuliza hii maneno, na sisi wana Isiolo mumepata habari yetu ya kwamba hii impeachment hatuungi mkono kabisa, katakata hatuungi mkono, na tunataka serikali juu na watu wa vile security watusikie ya kwamba tunataka utulivu wa kaunti wetu, tunataka status quo to remain. Thank you very much.
Nasema kwa wale wanataka His Excellency Governor watoke kwa kiti, wangojee 2027, wangojee 2027 watoe na kura. Wale wako na pressure zaidi, lakini kwa saa hii kwa usalama yetu ya jamii ya Isiolo au kwa usalama ya nchi ya Isiolo, wale wako na hiyo nia watulize, warudi kwa jamii zao, kila mmoja yao wawe hiyo maneno ishe isaishe kiwazee. Ya pili, kama jamii ya Isiolo, kila mmoja hapa ametoa nia yao, maoni yao ya kuwa tumeridhika, iwe wawe wasikie penye pali wako hawa naye wako na shida na shida yao wameresi ya kusema muda hii yote wajaona watoto yao, wajaona watoto yao kama ni wamama kama ni wanaume.
Warudi waone watoto yao, waweze kuongea kwa chemba kile kitu wanataka kuongea. Ya tatu pia gavana wetu pia aweze kuonana na hawa kupitia wazee wake na jamii hii yote. Tunaweza, tuko na uwezo, na hata wale wajue wenye walitoka pia wamechaguliwa na hii jamii, wasikizane, wamalize hiyo maneno. Ombi langu la mwisho ndio hiyo. Ombi langu kwa wananchi wale wameweza kufika hapa kwa leo wote, wapeleke hiyo message kwa ward wametoka, kila moja kwa ma MCAs yetu ambaye tumechagua. Ile njia wameanza sio mzuri kwa sisi, hatufurahii. Warudi kwa njia ambaye tunaweza furahia kila moja na tupate usalama wetu. Kwa jina mimi naitwa Husud Alaita from kutoka kwa jamii ya Warsu Arusia watu Karjabu.
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Ali Adam kutoka jamii ya Juran na ambaye tunaishi Isiolo.
Kidogo tusikie.
Ni jamii ambaye imepitia changamoto kuhusu mambo na usalama.
Simamisha.
Sisi tukisikia mtu anataka kuchangia mambo na utepo mambo na usalama, sisi tunasikia vibaya, kwa sababu sisi ndio tumezika watu wengi katika Isiolo kuhusu mambo na ukosefu wa usalama.
Kicha. Ise.
Mambo tunaelekea saa hizi ni kubaya. Tunaomba tukisikia mambo vita inataka kutokea Isiolo, sisi tunasikia kama jamii ya Isiolo hakuna mtu anaweza lala kwa sababu ya roho, kila mtu anatupiga, kwa sababu bila usalama hakuna maendeleo. Mimi changamoto wangu pale ambaye tumeona shida ni kwa MCAs. MCAs, gavana wetu akijitetea wanaita sisi goons. Wametusaliti tena wanaita sisi goons. Kama Isiolo, wana Isiolo ni goons. Hii goons ndio wamepeleka hawa leo wanaenda wanaitwa mheshimiwa. Jambo lingine, MCA wetu hakuna hata moja kuna record. Moja ni wangu kutoka Burat. Akuja tuambie mradi mmoja amefanya Burat kwa miaka 2, alikuwa anasikizana na MCA. Kwa hivyo hata hawa sio ni wazuri, hata sio malaika. Kwa hivyo hivyo ndio hata mheshimiwa gavana si malaika. Jambo lingine habari za kusema mambo ya kutongozwa, yani unaongozwa na jamii kutoka mahali pengine, hiyo ndio imetuletea shida. Ombi langu ni kwa watu wawili, wakitaka kuokoa Isiolo wataokoa, na wakitaka kuweka kwa moto ni watu wawili tu, spika wetu na gavana. Wafanye vile wakati ya violence ya 2007 Kibaki na Raila walienda kando wakasikizana, wawache kila mtu kwa propaganda yao ingine kando, wasikizane hao wawili, waitane, warudishe usalama ya Isiolo. Sisi hatuko tayari mambo na impeachment, hatuko tayari leo, hatuko tayari kesho. Sisi tutaunga mkono na gavana hadi mpaka tamu yake ishe. Tamu yake ikisha, ndio tutarudi tuulizane kama yeye anafanya kazi ama hafanyi kazi. Hiyo si mambo ya jukumu ya MCAs, ni sisi kama community. Yangu ni hayo, asanteni.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Olini Zambarada hiyo. Baba Yumani na Mejufu. Asanteni sana. Kitu ya kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Adam Muhammad, ni jamii ya Gabra, wakaje wa Isiolo, wazaliwa kabisa. Walio macho hawezi sema tazama, wako na macho wanaona. Wenye masikio hawezi sema sikia, wanasikia, wako na masikio yao. Shida ametokezea juzi, vita ya Isiolo yetu. Ma MCA ndio alianza hiyo shida, na mtu yoyote alileta hiyo shida, mwanzo chanzo chake ya hiyo vita ni seneta yetu Fatuma Dulo. Chanzo shida ya Isiolo ni Fatuma Dulo. Tangu gavana aliingia kiti ya gavana, kila wiki unapeleka senate, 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 senate. Sijawahi kuona seneta kama hiyo katika county 47 katika Kenya mzima.
Dulo amefunja record ya kuvunja kaunti yake. Hatufichi, hatuogopi. Mshahara kwa mtu. Ninasema ile mimi najua na ile mimi naona. Mimi ndo nilichagua yeye na governor na women rep na ma MCA yote. Tuko na haki ya kusema mali tunaona shida. Shida iko. Alipata msaada kutoka nje, kaunti ya jirani. Walituletea shida. Hiyo kaunti jirani, kila mtu mimi nafikiri wanajua vile waliumizwa kaunti yao miaka iliyopita. Nani hamjui? Na iko watu mpaka saa hii hawalali kwao, wana vita, wako na vita. Kwa nini hiyo senator hawezi enda kupoisha hiyo vita zake ya Mandera? Community wanapigana peke yao, na yeye bado anakaa hapo Nairobi, anaanzia moto ya Isiolo. Kwa hivyo Gavana Guyo hata kama iko na makosa, makosa yake ni kidogo, kwa sababu yeye ni binadamu. Lakini MCA kuchukua makono yake ya kweli, wamechukua makono ambayo si halali. 10 days, 11 days wako nje. Jana wanaongea katika runinga, wanasema siku 10 hawajaona watoto yao na boma yao. Nani amefukuza hawa? Si walitoka na akili yao nje? Si wamekubali kupotea kama kondoo, hakuna wachungaji? Sisi tuko na gavana Guyo na bado tunapenda, ni gavana yetu. MCA warudi kwa njia ya haki, wakuja nyumbani waongee na gavana ikiwa wazee, ndio tutamaliza hiyo shida. Yangu hayo machache, asanteni sana, shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Omar Godana, kwa ile jina maarufu naitwa Omar Gabra. Nikisimama hapa siku ya leo na kuongea na ninaongea kama organizing secretary ya jamii ya Gabra. Kwa hivyo yangu itakuwa ni machache, si mengi sana, kwa sababu mara nyingi tumefanya press conference na tumeongea mengi, na mimi nafikiri yamesikika na itaendelea kusikika kwa sababu kila jambo tunaisema kwa wakati wake. Jambo la kwanza ningetaka kuambia waheshimiwa wetu ma MCAs ambaye tuliwachagua waheshimu kile kinaitwa court order. Waheshimu nini? Kile kinaitwa court order, kwa sababu the new constitution ya Kenya ya 2010 zote tulipigia na sio wachache walipigia hiyo constitution ya Kenya ambayo inatutawala, na hiyo constitution ni lazima tuiheshimu, tukijua ya kwamba sisi ni wazalendo na sisi ni Wakenya na tunatii sheria ya taifa la Kenya. Ma MCA yetu, nina appeal kwenu, tafadhali, amani ni manufaa ya kila mtu. Wanaume ambaye mko nje, akina mama na watoto wenu mliachia nani? Akina mama wale wako katika ma MCA, mabwana zenu na watoto mliachia nani? Please, I beg you and I tell you, teremka chini kutoka mahali umepanda ghorofa, ukijua ya kwamba mpanda ngazi hushuka siku moja. Amani ni manufaa ya kila moja na ni lazima tuheshimu hiyo amani. Leo sio siku ya kuguza wale ambaye uliwaguza the other time, kwa sababu kila siku ina mada yake. Mimi siku ya leo siguzi kaunti ya jirani, siku ya leo siguzi mtu, lakini ukweli ya mambo ni lazima tueleze watu. Jameni, kama watu wa Isiolo County, mumejua ma MCA na governor walikosania wapi? Mumejua? Leo ndio mtajua, na nitawaeleza kiunagaubaga bila kuogopa, bila kuwa na wasiwasi, kwa sababu umri yangu imetunzwa na Mwenyezi Mungu. Until today I am now 70 years, na Mungu ndio alinitunza. Sikuwa na bodyguard, bodyguard yangu alikuwa ni Mwenyezi Mungu, na bado ataendelea kunichunga.
Kamera kamera.
Sikizeni, sikizeni kwa makini. Mimi nafikiri Hawa wanaume walikosania deal. Hawa wanaume walikosania nini? Deal. Kweli si kweli? Kweli. Miaka 3 iliyopita mbona hawakukosana na governor? Wacha niwaambie, walimdanganya akiwa mgeni kwa sababu kulikuwa na senior MCAs ndani ya hiyo chamber. Walimdanganya, walipomdanganya mwishowe jamaa aligundua siri ya urembo na akasema, ai no, hamtaniendesha hivyo, lazima niendeshe. Hiyo ni kweli si kweli? Kweli. Tumegundua siri ya urembo, hatujagundua? Kwa hivyo ningependa tu kuambia ma MCA, tafadhali mheshimu wapiga kura yenu. Jameni, mheshimu wananchi wa Isiolo County. Kule mlitorokea sio nyumbani kwenu, kule mlitorokea sio mahali ambaye mlipigiwa kura. Wapiga kura wako hapa, na kama wapiga kura wako hapa, muko na all kinds of elders wanaweza kaa chini na kufanya dialogue kwa mahali ambaye mmetofautiana. Nikiguzia ile mambo ya kusema heshimu court order, kama court order ilisema nendeni mkae chini msikizane kama jamii, wao watakataa court order kama nani? Ukikanyanga sheria, naye sheria itachukua mkondo yake. Kwa hivyo hii maneno ni vyema ieleweke kabisa. Karibu kumalizia, nataka kurudi kwa appeal kwa president ya taifa la Kenya ambaye ni Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto. Aelewe ya kwamba kosa ya gavana yetu sitasema haiko, lakini ni kidogo sana. Na ile shida iko hapa ni siasa ya chama cha UDA. Gavana alisema yeye ni UDA, na nyinyi mnasema nini jameni? Mnasema nini? UDA. Onyesheni rais na mkono ndio ajue ya kwamba UDA itakuja kutawala 2027 Isiolo County.
UDA. UDA. UDA.
Tumekubaliana?
Ndio UDA.
Haya, Mheshimiwa Rais, hebu tafakari ya babu. Ninaposema hii ni vita ya chama, chama ya UDA ndio itakuja kushika usukani, kwa sababu unajua gavana wetu aliingia na tiketi ya Jubilee, lakini ile kura ulipata hapa hukutarajia, kwa sababu ulipigiwa makelele wakati wa kampeni, na wakati ya kupiga kura tulisema mbunge, tulisema governor, tulisema anybody tutawachagua na any party ile mtu amekuja naye, kwa sababu yeye ni mzaliwa ya Isiolo. But this time round, na hata hiyo wakati ulipata kura mingi kuliko wale wapinzani wako ambayo waligombania kiti ya urais. Mheshimiwa Rais, tafakari ya babu, hii ndiyo chanzo ya vita ya Mheshimiwa Governor wa Isiolo County. Wahenga walisema dalili ya mvua, dalili ya mvua. Mimi nataka tu kuwauliza nyinyi maneno ya mwisho. Jameni wapendwa wana Isiolo, Mheshimiwa Governor mnakubali atolewe ama asitolewe? Mnakubali atolewe ama asitolewe? Alichaguliwa na mlango ya nyuma ama mlango ya mbele? Alichaguliwa mchana ama alichaguliwa usiku? Onyesha kwa kidole tafadhali, kila mmoja mahali yako muone.
Amechaguliwa mchana, mchana, mchana. Amechaguliwa mchana, sio usiku.
Nikimalizia mkono tena, hebu mheshimiwa apigiwe makofi mahali yako, ajue ya kwamba ako na wafuasi.
Ndio.
God bless you, God bless Kenya, God bless Isiolo County.
Isiolo.
Asante.
Hiyo tosha.